Ganzi ya maumivu, kuna zaidi ya visa 10 vilivyotokea. Ikufikie popote ulipo kwamba kwenye simulizi ya Ganzi ya Maumivu Kwenye Upendo iliyokuwa ikiandikwa ndani ya Championi Jumatano, kuna visa zaidi ya 10 ambavyo vilitokea katika maisha ya kila siku. Hii inaitwa based on true story, wazungu wanasema. Ikumbukwe kwamba simulizi ya Ganzi ya Maumivu Kwenye Upendo inaingia kwenye orodha ya simulizi bora zilizopata nafasi ya kuchapwa ndani ya gazeti la Championi Jumatano, ikiwa ni utunzi wa Lunyamadizo Mliuka. Kwa sasa mchakato unaoendelea ni kufanyia kazi maombi ya wasomaji ipatikane kwenye kitabu kinachotarajiwa kutoka hivi karibuni, na oda kutoka sehemu mbalimbali zimeanza kutolewa ikiwa ni pamoja na Lindi, Njombe, Kibaha, Arusha. Hivyo bado kuna nafasi ya kutoa oda pamoja na udhamini pia. Akizungumza kuhusu visa hivyo, mwandishi Mliuka aliweka wazi kuwa alipata kushuhudia matukio zaidi ya 10 kwenye jamii na kuyafanyia kazi kwa kuyaweka kwenye maandishi kufikisha ujumbe kwa jamii. Kuna matukio zaidi ya 10 ambayo ni visa vya ukweli. Mmoja ya hayo ni tukio lililotokea kwenye barabara kuu ya magari ambapo mjasiriamali alipigwa na ganzi asijue la kufanya na ndoo aliyobeba maandazi ilidondoka. Ilikuwa ni huzuni kwa kuwa wengi walidhani labda angepata ajali, mwisho alipona. Mbali na hilo, pia kuna sekeseke la wanafunzi kufukuzwa shule kutokana na kukosa ada, kuachwa njia panda katika mahusiano. Hivi ni baadhi ya visa ambavyo vipo katika simulizi ya Ganzi ya Maumivu Kwenye Upendo. Ni muda wa kusubiri kupata kitabu, ni nukuu ya Mliuka. Kwa oda, udhamini, wasiliana moja kwa moja na mwandishi 0756 028 37 malizia na 1. Kwa sasa simulizi inayoendelea ni Msichana wa Maisha Yangu ndani ya Championi Jumatano. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, blessed to be. Usuka kwa bibi.